Mheshimiwa, ukipenda mtaje kama Raila.
Kinara wa ODM Raila Odinga amezungumzia uongozi wa chama hicho iwapo ataondoka kuelekea AU. Akizungumza katika mkutano wa baraza kuu la chama cha ODM, Raila amewataka wote wanaopania kurithi wadhifa wake iwapo ataelekea AU kutuliza boli, akiwaonya dhidi ya kutenganisha chama kwa misingi ya uongozi. Odinga alizungumza haya wakati ambapo kumekuwa kukishuhudiwa migogoro baina ya waliokuwa magavana Wycliffe Oparanya, Ali Hassan Joho na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kuhusu uongozi wa chama hicho.
Chama inahitaji Oparanya, chama inahitaji Joho, chama inahitaji Sifuna, inahitaji Abdulswamad, inahitaji Mbadi, inahitaji kila mtu, inahitaji Gavana Lenku hapa. Sitaka yote hiyo ndio sura ya ODM, hiyo ndio sura safi ya ODM. Sio kusema sisi wanapwani tunaona ni Joho anafaa, sisi kama watu wa Western ni Oparanya, oh, sisi kule Nyanza kama baba anatoka mpaka hiyo mtu ambaye kutoka Nyanza. Hapana, hiyo sio ODM.
Raila akiwataka badala yake kuhakikisha wanaungana pamoja ili kuendeleza chama cha ODM kwa njia ipasavyo. Odinga akiwakosoa wote wanaoendeleza siasa za kumrithi akiwa angali katika uongozi wa chama.
Baba lakini bado yuko, hajaenda kile kazi ya AU. Amesema nahitaji, lakini hajapata hiyo kazi. Najua je atapata, na hata akipata Addis Ababa ni saa 2 peke yake na ndege kutoka Nairobi. Kwa hiyo baba iko hapa pamoja na nyinyi, na nikiwa kule mnaweza kusaidia nyinyi. Mimi ningependa nyinyi hapa muungane na muonyeshe kwamba ODM sio baba, ODM ni wa Kenya.
Kinara huyo wa ODM aidha akiwataka wanachama wa ODM kujiandaa vilivyo ili waweze kunyakua uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Na akifika wakati ile ambayo uchaguzi nakuja, utaangalia ni nani ambaye tukiweka pale mbele tutawezesha sisi kushinda huko mbele. Tawaambia ndugu, kaa kando kwanza, wacha tujaribu fulani, tutajaribu wakati yako itakuja, atawacha tujaribu fulani. Sisi tunaenda kama wanachama wanachungwa.
Viongozi mbalimbali wakishikilia umuhimu wa kuimarisha chama hicho cha ODM na hasa kuendelea kuwasajili wanachama wapya katika maeneo tofauti nchini.
A party that will live beyond ourselves as we move on, as we retire, as we pass on, ODM remains as a major party in this country.
You as an ODM member, first of all believe in yourself. Jiamini, wacha kuogopa. Serikali si iko, lakini kaa ujue serikali ya 2027 ni serikali ya ODM.
Katika mkutano huo aidha, chama kiliwateua viongozi katika kamati ya usimamizi wa uchaguzi ndani ya chama hicho. Dennis Mwendwa, Undugu TV.